Polisi mkoa wa Kaskazini Pemba linamshikilia kijana Ali Hamad Haji miaka 19, mshirazi wa kijiji cha Chanjani, shehia Mtambwe Kaskazini, katika wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, kwa tuhuma za kumnyonga shingoni hadi kufariki dunia mtoto Abdul Ghanim Sharif Hamad miaka 3 na miezi 6 baada ya kutokea sitofahamu kati yake na kaka yake ambaye ndio baba wa marehemu. Kabla ya tukio hilo, mtuhumiwa walikuwa wanaishi nyumba moja na familia kwa vile ni ndugu na wa karibu, ambao kwa siku 3 nyuma mtuhumiwa alidai kuibiwa simu yake ndani humo, kisha kujaribu kuuliza watu wote wanaoishi humo ndani. Baada ya kuona imeshindikana kuipata simu hiyo, aliamua kuchukua nguo za baba marehemu na kuahidi hadi kufika jioni kama hatorudishiwa simu yake basi nguo hizo atazichoma moto. Mtu anaposikia kama kutoa maelezo kama haya ambapo mtuhumiwa alidai kwamba atafanya kitendo kikubwa ambacho cha kujutia katika maisha yake kuhusiana na hili tukio, walikuwa wale moja kwa moja waje kutoa taarifa polisi. Na wanapotoa polisi, tuna kawaida sisi yule mtu aliyotamka maelezo hayo huwa tunamuita na kumtahadharisha. Sasa yawezekana ikawa kama wangaliripoti mapema basi ingalisaidia sana. Kwa hiyo wito kwa ujumla kwa wananchi kwamba inapotokea mtu kuleta maelezo kama haya si ya kawaida, basi ni kuripoti karibu ya kituo cha polisi.
Mtoto ambaye ni marehemu kutoka Mtambwe. Mtoto huyu ana umri wa miaka 5. Mtoto huyu baada ya uchunguzi wetu wa kidaktari ulionyesha kama mtoto huyu alinyongwa kwa kutumia bukta ya mtu mzima, ambayo dalili nyingine alizokuwa nazo ni kuwa alifukiwa na dalili za udongo udongo, alifukiwa na nguo zake zote zilikuwa na udongo.